Napenda kutumia fursa hii kutoa taarifa kwamba kuanzia tarehe 8 ya mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 4 kutakuwa na kambi ya zoezi zima la upasuaji kwenye matatizo ya ubongo na mishipa ya fahamu, na hili litafanyika kwa kushirikiana na chama cha madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu na ubongo wakitokea pia hospitali ya Moi, ambao wataungana na madaktari bingwa tulionao katika hospitali yetu. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwakaribisha wananchi kutoka kila kona wenye matatizo hayo. Kama ni ndugu ana ndugu yake ambaye ana matatizo ya namna hiyo, tunawakaribisha waje kupata hiyo huduma katika siku hizo zilizotajwa, na hata baada ya hapo huduma zitaendelea pia. Kwa hiyo tungependa kutumia fursa hii kwamba wananchi watumie fursa hii kwa sababu tutakuwa na mabingwa bobezi kutoka sehemu mbalimbali nchini chini ya chama hiki cha madaktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Sasa mwingine anaweza akajiuliza kwa nini tupo na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kama tunavyofahamu ni chama tawala na tunatekeleza ilani yake, lakini kwa wakati huu tunapenda kuwashukuru kwamba wao kwa kushirikiana na kile chama wameweza kudhamini kwa sehemu kubwa kwenye zoezi hili zima, kuwaleta wale madaktari, kuwagharamia kwa gharama mbalimbali za kuishi hapa, lengo ikiwa ni kuwafikia wananchi.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Patrick Mwalunenge kimeshirikiana na timu ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali kama wataalamu walivyotoa ufafanuzi, magonjwa ya mifumo ya fahamu. Dhamira ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu hawa kama ilivyo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 82 imeeleza vizuri sana namna chama kitakavyojipanga kuboresha huduma ya afya na hasa hizi huduma za kibobezi. Sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, yeye ameingia na dhana pamoja na jukumu kubwa la chama kuagiza serikali, lakini yeye amejipambanua kuagiza na moja kwa moja kutekeleza. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii kusema kwenye hili zoezi Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ametoa fedha zake zaidi ya shilingi milioni 25 kufacilitate ili kukamilisha jambo hili, lakini bado amenipa maelekezo kuwatangazia wanambeya wote kutoka wilaya zote, kwa yule ambaye atashindwa kabisa kumudu gharama za matibabu, yeye amesema kwamba chama chini ya utawala wake atatoa hizo gharama kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, lakini kwa wale ambao wana uwezo waje, gharama hizo watazipata kwa gharama nafuu sana. Dhamira ni hiyo tu kwamba chama tumejikita pamoja na kutoa maelekezo, sasa tunaenda kutekeleza. Lakini huu ni upendo wa dhati kwa wananchi wetu kwamba tusiishie tu kusema mambo mengine, hata kwenye afya pia tuguse. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kutoka viunga vyote vya mkoa wa Mbeya kwenye wilaya zote mjitokeze. Lakini pia mwenyekiti ameahidi hapa ratiba iliyopo ni siku 4, lakini akasema kama watu watakuwa wengi basi yeye Mungu amjalie anaweza kaongeza kutoa sehemu ya fedha ili kuongeza muda wa wao kukaa Mbeya. Nilichotaka kuweka vizuri wana Mbeya tujue kwamba tumempata kiongozi mahiri mwenye upendo na wana Mbeya anayetembea kwenye maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwasaidia na kuwahudumia wananchi, na yeye amedhihirisha kwa matendo.
Katika kipindi hiki ambacho tutaungana na wenzetu wa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, tutajikita sana sana kutibu yale magonjwa ya mfumo wa fahamu, ikiwemo pia magonjwa ambayo ya watoto wachanga au wadogo ambao wanakuwa wamezaliwa nayo, wanakuwa na ulemavu kutoka kuzaliwa, au yale ambayo yanatokana na kuumwa kiasi kwamba ikapelekea kuharibu mfumo wa ubongo. Nikianzia hapo kwa magonjwa haya ya kwa mfano ya watoto tunaita kwa kitaalamu hydrocephalus, ambayo pia huwa inaambatana na mgongo wazi. Haya magonjwa yote yatapata kushughulikiwa na wataalamu wakazi wa hapa Mbeya na wale ambao watatoka nje ya Mbeya, kwa maana kwamba Muhimbili, Dodoma, KCMC na Bugando. Kwa wale ambao watakuja tutaungana nao katika kutibu hayo magonjwa. Mbali na hilo, tutajihusisha pia na tiba ya magonjwa ya vile viuvimbe au kansa ya ubongo. Kwa mgonjwa yoyote ambaye atapatikana na hilo tatizo, pia atapata hiyo huduma ya huo upasuaji au tiba stahiki kulingana na tatizo ambalo atakuwa nalo. Vile vile tutahudumia wagonjwa ambao wana matatizo ya mgongo, kwa maana kwamba watoto hata watu wazima waliopata ajali, kwa kuwa haya magonjwa ya mgongo yanakuwa na dalili tofauti tofauti. Anaweza kawa amepata kuumia, amevunjika, au anaweza kawa ana TB ya mgongo, au anaweza kawa amepata uvimbe ambao unampelekea kwamba umefinya ule mshipa wa fahamu kiasi kwamba hawezi kutembea. Hayo matatizo yote yatapata pia kushughulikiwa.
Mimi naitwa John Mbanga, ni daktari bingwa wa mifupa na majeraha. Tunawakaribisha sana wananchi wote, hasa wale ambao wana matatizo. Kwa mfano, tukiangalia matatizo ya mgongo ni matatizo ambayo yamekuwa sugu sana, na especially kwa wale wazee wana matatizo ya migongo na wanapata ganzi huku kwenye miguu. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiwatibu, lakini kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vikikosekana, tunajaribu kuwarifaa kuwapeleka Muhimbili. Sasa wanakuja hapa na ni madaktari ambao wanatoka hospitali mbalimbali. Watakuja hapa na wale wote ambao walikuwa na matatizo, kama ni matatizo sugu, unaona kila wakati inakuwa inaendelea, wakati mwingine inakuwa imefika stage ya kufanyiwa upasuaji. Na huo upasuaji tulikuwa sisi hapa hatujaanza, lakini kwa sababu kulikuwa kuna vifaa tulivyokuwa tunavisubiri. Kwa hata watakapotoka hapa, huo upasuaji utaendelea hapa hapa na huduma zingine zote zitaendelea kufanyika hapa hapa hospitali ya rufaa.
Ni mkoa ambao wenyewe una bahati kwamba hospitali ya kanda iko ndani ya mkoa wake. Kwa hiyo wanasema charity starts at home, ni Kiswahili chake, mambo mazuri yanaanzia nyumbani. Lakini sisi ni hospitali ya rufaa ya kanda na mpaka sasa tunahudumia mikoa 7: mkoa wa Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Kwa hiyo wote wa mikoa hiyo, na sio tu hiyo, hata kama mtu wa Tabora, Singida, ili mradi anaweza kuja, kwa sababu uzuri wa nchi yetu mtu ana uhuru wa kupata huduma yoyote mahali popote, kwa sababu hii ni nchi yake. Kwa hiyo tunawakaribisha wote bila kujali wanatoka wapi. Na msisahau katika masuala ya tiba utalii, pia sisi tumekuwa tukipokea wananchi kutoka mipakani, nje ya nchi, kama kutoka Malawi, wanatoka Zambia na Kongo. Kwa hiyo wote tunawakaribisha, kwa sababu wakija hapa pia hata hawa kutoka nje ya nchi watachangia kwenye pato la taifa, watakaa kwenye nyumba zetu za kulala wageni, watanunua vitu na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutawapa huduma, lakini na wao pia watachangia katika pato la taifa. Asante sana.